Nimefarijika sana kuungana nanyi katika hafla hii yenye lengo la kuwakutanisha wakuu wa taasisi za SMT na SMZ ili kujenga mashirikiano ya kiutendaji katika kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi katika sekta mnazozisimamia. Wengi mnafahamu kuwa CEOs Forums imeweka vipaumbele na shughuli muhimu za kutekeleza, ikiwemo kuimarisha ushirikiano kwa ajili ya kuongeza tija, ufanisi, fursa, ujuzi, maarifa mahsusi, kuimarisha ulezi yani mentorship, pamoja na ushauri nasihi miongoni mwa viongozi. Vile vile imelenga kuimarisha mahusiano yenye tija nje ya serikali na wadau mtambuka, pamoja na kuendesha ushirikishwaji laini yani soft consultations kwa ajili ya maboresho muhimu. Ni wazi kuwa kwa kuzingatia malengo hayo, kikao kazi cha wakuu wa taasisi kilichofanyika mwaka jana 2024 kiliazimia kufanyika kwa jukwaa hili la wakuu wa taasisi kila mwaka sambamba na sherehe za maadhimisho ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar ili kuendeleza juhudi za serikali ya awamu ya 6 na awamu ya 8, ikiwa ni kufanya kazi kwa bidii na uadilifu ili kutimiza malengo ya taasisi mnazozisimamia na kuchochea utoaji wa huduma na ukuaji wa uchumi.
Majadiliano haya kwa hakika yamekuja kwa wakati na muda sahihi, hasa ukizingatia juhudi za serikali zetu katika kuimarisha mashirikiano ya kiutendaji baina ya SMZ na SMT. Nami niseme kwa kushirikiana na Wizara ya Biashara, Wizara ya Viwanda na Biashara ya SMT na waziri mwenzangu, itakuwa ni kiungo muhimu katika kuhakikisha maono na maelekezo ya serikali yanayohusu sekta ya viwanda na uendelezaji biashara yanatekelezwa na kufikiwa ili wananchi tunaowahudumia wazidi kunufaika zaidi. Wananchi wanahitaji huduma bora na kwa wakati. Katika kuhakikisha huduma za taasisi zetu zinatolewa kwa ubora na wakati, wizara za SMT na SMZ zimekuwa zikishirikiana kwa kufanya mikutano na vikao kazi vya pamoja. Ninakuahidi na tutaendelea kushirikiana ili wananchi wapate huduma bora kwa wakati pamoja na kukuza sekta ya biashara na viwanda kwa pande hizi mbili za Muungano. Ninaomba nikuhakikishie kuwa taasisi za SMZ na SMT nazo zina mashirikiano makubwa. Kwa mfano, katika wizara yangu ninayoongoza ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, taasisi pacha zimesha saini hati za mashirikiano na utekelezaji unaendelea. Taasisi hizo ni Zawema na WMA zinazoshughulika na masuala ya vipimo, ZBS na TBS wanaoshughulika na masuala ya viwango, FCC zote mbili zimeshafanya hivyo pia, na nyingine tumewapa msukumo waendelee kufanya hivyo.
Kwa upande wa jukwaa letu, wakuu wa taasisi na mashirika ya umma, tunalenga kuimarisha ushirikiano kwa ajili ya kuongeza tija na ufanisi, kushirikiana katika fursa mbalimbali, maarifa mahsusi na ujuzi miongoni mwetu, kuimarisha ulezi yani mentorship na unasihi professional counseling miongoni mwa viongozi. Aidha, kupitia jukwaa letu tunalenga kuimarisha mashirikiano na mahusiano na wadau mtambuka nje ya serikali, lakini yenye tija kwa taasisi za serikali kwa ujumla. Hivyo basi, kongamano hili ambalo utalifungua muda mfupi ujao ni jukwaa muhimu katika kutekeleza haya malengo yetu, huku tukizingatia maono na maelekezo ya serikali na viongozi wetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pia jukwaa hili limekuwa ni muhimu sana. Sisi wakuu wa taasisi kupitia jukwaa hili tumekuwa tunarahisisha utekelezaji wa majukumu yetu pande zote mbili. Kwa niaba ya wakuu wa taasisi na mashirika ya umma, napenda kuhakikishia kuwa tupo tayari kwa kazi wakati tukianza mwaka huu muhimu wa 2025 tunaposherehekea miaka 61 ya muungano wetu na sherehe hizi za Mapinduzi.
Neema ziendelee.